Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Siku tatu zilizopita, watazamaji wangu, kuna habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kuhusiana na kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Habari zinasema ya kwamba Oburu Odinga alitoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule Dubai ambako inaaminika ya kwamba anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Na habari ambazo tunazipata siku ya leo, watazamaji wangu, ni kwamba hali ya afya ya Oburu Odinga inazidi kuzorota. Oburu Odinga aendelei vizuri. Na ni siku ya leo, watazamaji wangu, ambapo tumepokea habari zingine za kuhuzunisha kutoka kwa familia ya Raila Amolo Odinga, ambapo dadake Raila Amolo Odinga aliaga dunia siku ya leo, ilhali naye kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga anaendelea kupokea matibabu kule nchini Dubai. Ni kipindi kigumu, watazamaji wangu, ambacho familia ya Raila Amolo Odinga wanakipitia sasa hivi, kwa sababu ni siku chache tu zilizopita familia ya Raila Amolo Odinga walimpumzisha Raila Amolo Odinga, lakini sasa watazamaji wangu, ni kama tutaanza kupanga safari tena ya kuelekea kule Bondo kwenda kuhudhuria mazishi mengine ya familia ya Raila Odinga. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, tayari mipango imeanza kufanywa na familia ya Raila Amolo Odinga vile ambavyo watampumzisha dadake Raila Amolo Odinga ambaye ameiaga dunia siku ya leo. Na watazamaji wangu, Waswahili wanasema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Hata baada ya ile tukio la siku ya leo ambapo habari ziligonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba dadake Raila Amolo Odinga aliaga dunia, bado Oburu Odinga hajaweza kuvunja kimya kuhusiana na hizi habari, na ni jambo ambalo watazamaji wangu linazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na afya ya Oburu Odinga. Je, yupo salama kule ambako alipo sasa hivi? Kwa sababu inasemekana ya kwamba alienda kupata matibabu, ilhali kuna ripoti zingine tofauti ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa familia wakisema ya kwamba Oburu Odinga alienda kupumzika. Watazamaji wangu, niko hapa kuelimisha hadi tamati na kuelezea kwa kiundani ni nini ambacho Oburu Odinga anakipitia sasa hivi. Je, hali yake ya afya iko vipi? Inazidi kuzorota ama inazidi kupata nafuu? Kabla sijaendelea kuelimisha zaidi, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, kwa mara nyingine wingu la huzuni na simanzi limeingia kwenye familia ya Raila Amolo Odinga. Hata kabla wananchi hawajamaliza kumwomboleza Raila Amolo Odinga, sasa kuna msiba mwingine ambao umeweza kutokea. Kando na huu msiba, watazamaji wangu, bado kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM na ndani ya familia ya Raila Amolo Odinga kuhusiana na afya ya Oburu Odinga ambaye inasemekana ya kwamba alilazimika kusafiri kule Dubai kwa dharura ili kwenda kupokea matibabu ya hali ya juu ambayo pengine yangetamatisha zile afya ama zile tatizo za kiafya ambazo alikuwa anazipitia. Baada ya Oburu Odinga, watazamaji wangu, kuelekea kule, kuna bloggers tofauti ambao wamekuwa wakielezea kuhusiana na vile ambavyo Oburu Odinga anaendelea kupokea matibabu, vile ambavyo Oburu Odinga aendelee vizuri. Kuna wengine wamekuwa wakisema ya kwamba tutapata mazishi yengine ya kitaifa kama yale ya baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa bloggers na pia kutoka kwa wananchi, lakini hakuna yule ambaye amejitokeza waziwazi na kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga na kusema ya kwamba Oburu Odinga yuko hivi, isipokuwa tu Maverick Aoko ambaye alivunja kimya kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, ndio anaendelea tu kuwa update wananchi na kupeana habari kuhusiana na vile ambavyo kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni Dubai. Kabla sija kusomea hizi habari za Maverick Aoko, watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo ningependa kusomea kutoka kwa huyu blogger ambaye anajulikana kama David Murathe. Pia amekuwa akizungumzia kuhusiana na afya ya Oburu Odinga na vile ambavyo anawaomba wananchi wazidi kumwombea Oburu Odinga kwa sababu hali yake sio mzuri, kule Dubai anaendelea kupokea matibabu.
Will it be a state funeral? Hizi ni baadhi ya habari ambazo amekuwa akizichapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii huyu David Murathe, ama huyu blogger ambaye anajulikana kama David Murathe. Pray for Odinga's family. 3 in a month ni pigo. Sasa watazamaji wangu, hapa hajaweza kufunua kwa kiundani akisema ya kwamba 3 in a month ni pigo, kwa sababu kwanza kabisa tulimpoteza aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa hivi tumempoteza dadake Atieno, na sasa hatujui ni nani ambaye huyu watatu ambaye inasemekana ya kwamba huenda akaleta pigo lingine kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Pia kuna huyu blogger mwingine watazamaji wangu ambaye amezichapisha hizi habari kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga siku ya leo, ambaye anajulikana kama Oyaro Fact Files. Kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika na kusema, from the trusted source, Oburu can't even walk or talk, pray for Oburu. Anasema ya kwamba Oburu mahali alipo sasa hivi yuko in critical condition, hawezi akatembea na wala hawezi akaongea. Hizo ndio habari ambazo tunazipata kutoka kwa huyu blogger ambaye anajulikana kama Oyaro Fact Files. Sasa watazamaji wangu, kutoka kwa Maverick Aoko ambaye wananchi wengi ama Wakenya wengi wamekuwa na imani na yeye na ile information ambayo amekuwa akiishare kwenye mitandao yake ya kijamii. Maverick Aoko naye aliandika na kusema, as we speak, youth leader is in critical condition. Anamaanisha kwamba youth leader Senator Oburu Odinga hali yake ya afya ni mbaya na anaendelea kupokea matibabu ya hali ya juu kule Dubai, ambako inakadiriwa sasa hivi leo ni siku ya 4 tangu asafiri na kuelekea kule Dubai, ambako kulingana na familia walikuwa wanasema ya kwamba alienda kwa ajili ya kujipumzisha. Zile siku tatu ambazo walikuwa wanasema kwamba Oburu Odinga anasafiri kule ughaibuni Dubai zimeweza kutamatika, lakini bado Oburu Odinga hajarudi hapa nchini Kenya. Ni jambo ambalo linazidi kuzua maswali mengi, kama alikuwa ameenda kweli kupumzika, mbona basi hajaamua kurudi baada ya hizo siku tatu? Hizo ndio habari ambazo watazamaji wangu zinazidi kugonga vichwa vya habari kuhusiana na haya masaibu ambayo yameingia kwenye familia ya Raila Amolo Odinga. Siku ya leo dadake Raila Amolo Odinga ameiaga dunia. Oburu Odinga inasemekana ya kwamba yuko in critical condition, na hapo sisi wa Kenya ni kumwombea tu ili aweze kupata uponyaji wa haraka na aweze kurudi hapa nchini Kenya ili aendelee kupanga mambo ya ODM tunapoelekea pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji, ni hayo tu kwa sasa, ama hizo ndio ripoti ambazo ningependa kufahamisha kutoka kwenye familia ya Raila Amolo Odinga, ambapo nimekuelezea kwamba masaibu yanazidi kuingia, msiba baada ya msiba, wananchi wanazidi kuomboleza. Hata kabla hawajamaliza kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga, unaona sasa hili ni lingine ambalo limekumba familia ya Raila Amolo Odinga na wale supporters wa ODM, na pia vile vile unaona afya ya Oburu Odinga inasemekana ya kwamba inazidi kuzorota, na yeye hatujui hatima yake itakuwa vipi, na ndio nimekuelezea watazamaji wangu, sisi tumweke kwenye maombi, tumkumbuke kabisa ili aweze kurudi hapa nchini Kenya akiwa salama salimini. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii misiba ambayo imeingia kwenye familia ya Raila Amolo Odinga, msiba baada ya msiba na magonjwa ama matatizo ya kiafya ambayo yameingia kwenye viongozi ambao wanatoka kwenye familia ya Raila Amolo Odinga. Kwa mtazamaji wangu, wewe unaona je, hili ni jambo la kawaida ama ni jambo ambalo pengine limechangiwa na tofauti zingine, ukizingatia kwamba siku chache zilizopita Oburu Odinga alionekana akikula keki kule jijini Mombasa, keki ambayo alikula kidogo alafu ile ingine akaweza kuitema. Na pia Oburu Odinga, watazamaji wangu, alikataa kukunywa maji ambayo alikuwa amewekewa pamoja na William Samoei Ruto. Niwekee maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijamalizia ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.